Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii.
Mm?
Watu wanapekua mambo bwana.
Wataalamu wa mambo, wajuzi wa mambo, hatari sana, wanatembea kila sehemu ya dunia.
Mbona sasa, Hamisa kila anachokivaa kipogo?
By the way, hakuna mtu anayegundua kitu kipya kwa sasa hivi. Walio wengi wanakuwa wanarudia, anaweza akabadilisha kidogo formula lakini material ni yale yale, au hadi kila kitu ni asili, unakwambia mambo ni yale yale. Hata Fahyvanny juzi kati aweza kumkamata na nguo zake inaonekana amekopi kila kitu, mahali mabastola. Akaja akajisema kwamba hivi asili hakuna mtu ambaye ana kitu kipya isipokuwa tunaboresha tu na au, ya, au mwili wa mtu mwili wako huyu hapa alivaa hakupendeza sana, wewe ukavaa mwili wako ukawa imekukaa vizuri nguo, lakini sasa hivi hakuna kipya ila zaidi ya tunasema tunaboresha na tuna modify, lakini kitu ni kile kile.
Fahyvanny alisema.
Kwa hiyo
Nataka kuniambia kabisa kwamba mitindo yote ishagavaliwa duniani.
karibia yote, ndio maana sasa hivi wanaanza kubaki mpaka wanabaki utupu. Sasa mle mle tu watu watapita mle mle, lakini staili nyingi ndugu yangu, wale ma designer wa nguo wanahisi washamaliza fashion. Kwa hiyo tunabaki tu ni mle mle. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba hivi huyu kavaa, Zari kavaa nguo ndo wa kwanza. Alafu anakuja kupatikana mtu ambaye kuvaa mwaka 2011. Sasa mbona Zari nimeona amevaa mwaka huu 2021, kumbe miaka 10 iliyopita kuna mtu ashawahi kuivaa. Umeona? Kwa hiyo fashion zipo. Kuna wale ma designer ambao wenyewe ndo wana kazi yao kuumiza vichwa, lakini wenyewe siku hizi wanakuwa tunabadilisha kwamba tu hii ilikuwaga hivi, toleo hili tunakuja kutoa basi takiwa tuweke hivi. Unaona, lakini fashion ni zile zile.
Sasa Hamisa Mobetto bwana, kuna vazi hapa bwana ambalo kumbe aliweza kukopi kutoka kwa huyu mwanadada ambaye anajiita Lili kutoka Nigeria.
Okay.
Sasa bwana, baada ya kunaswa Juma Lokole bwana sikabidi aingie mzigoni,
Juma anampenda sana, anampenda Hamisa lakini twaga anavunga. Anampenda sana.
ni kama alivyo Karima Story na Diamond.
Yaani Juma Lokole unaona kabisa kwenye kipindi chake cha ICU anamuongeleaga Hamisa alafu anamsifia Hamisa ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri tena. Umeona, unaona mtu anamkubali.
Juma Lokole anasema simpendi Hamisa lakini hajawahi kumuongelea vibaya.
Sijui kumuongelea vibaya, si kwa maana si nini, sija kuona labda kule kipindi cha nyuma labda hampendi kwa sababu zake zingine au za kifamilia, kwa sababu kumuongelea vibaya, anampenda ndio maana anamfuatilia sana kila kukicha.
Lakini hajawahi kumuongelea vibaya. Sasa Juma Lokole bwana kapost hapa picha ya huyo Lili kutoka Nigeria pamoja na picha ya Hamisa, alafu nakuja na kusema kwamba nani amependeza zaidi na vazi hili? Anasema A ni Lili kutoka Nigeria, B ni Hamisa kutoka Tanzania. Huyu hapa akaja akasema kwamba Hamisa bwana, huyo A utadhani amevaa, kwamba utadhani amevua kumbe amevaa.
Juma Lokole ye anakuambia wako kashachagua. Alisema yeye ni yeye. Hataki Hamisa.
Anasema okay, anasema mimi A.
Kwa hiyo anaona kwamba ningemchagua Hamisa hapa mambo yanaweza yakawa mazito.
Kwa Mama Dangote.
Akasema kama Dangote, mimi ni yeye. Lakini kuta kiukweli uhalisia, anampenda Hamisa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba tunajua ulitaka tu tujue kuwa amekopi. Pamoja na yote unafiki pembeni, Hamisa zaidi hapo. Anasema kwamba kapendeza kweli kweli. Kwa sababu kwamba Juma acha wivu, Hamisa ameua. Kwa sababu kwamba hata Juma wewe ni hater tu. Unasema A ila in fact aliyependeza zaidi ni Hamisa. Yani nyie kwa kuappreciate kuwa kwamba yani nyie kuappreciate huwa mnaona kazi sana.
Okay.
Lakini kiukweli Hamisa kawaka.
Akapendeza.
Hamisa kapendeza.
Kwa hiyo Juma Lokole kumkubali tu Hamisa, maana kabisa ni kazi kubwa sana.
Ni kazi kubwa sana.
Lakini Hamisa yuko vizuri, kapendeza. Na ukiangalia of course kampendeza, kabinti ka watu.
Huyu hapa mwingine sasa kwamba anasemaje huyu? Anasema kwa appreciate tena jamani. Huyu anasema kwamba kwa appreciate imeingiaje hapo sasa mwe ngeli tuachie tu wazungu. Eti kisa ameandika kwa appreciate. Kwa sasa kwamba Hamisa kaua. Kwa sasa kwamba B kapendeza bwana. Kwa sasa kwamba A kutoka Nigeria kaua. Kwa sasa kwamba A hajaedit kiuno vizuri kama mwenzie.
Kwa hiyo kiuno kimekaje, kimesambaa au?
Mwingine sasa kwamba Hamisa kaua. Kwa sasa Hamisa, Hamisa, Hamisa Tanzania ni sweetheart B Hamisa, Hamisa B Hamisa. Hapa naona Hamisa Hamisa amemkubali.
Tanzania wamemkubali. Ya cha kwetu
Lakini kwa kweli amependeza.
kapendeza. Yaani hata kama tukisema kwamba eti labda watakuwa ni Watanzania wanataka wanasifia cha kwao, kamkalishe huyo dada.
Hata kama Hamisa tungempeleka Nigeria, mi bado ningemfuata Hamisa.
Hamisa kapendeza. Yaani unajua ni sawa na wale wanafunzi unakuta mnavaa sare wote, unawafu kuna mdada mmoja anapendezaga sana, unakuta sasa kadada kana yaani yote ni masare yale ya shule lakini kapendeza zaidi. Hizo ni sawa na Hamisa kavaa sare sawa na wewe mwanamke, nguo aina moja fashion, lakini ka Hamisa kameu.
Kwamba shuleni tunavaa sare lakini kuna mtu
Kuna mtu anakuwa anaonekana ampendeza. Wote nguo ni zile zile lakini kuna mtu huyu kaua huyu. Sasa kanapendeza kaka. Socks kama ni nyeupe wote nyeupe, viatu vyeusi vyeusi.
kada kanapendeza.
Sasa kadada kanapendeza.
Unajua tu dada mtu mkunta tumenyosha.
Kasafi yani, siketi kama anatembea kana irusha hivi. Kama ni na upepo, yani kale ni moto sana. Ogopa mtoto wa hivyo. Ukimwona yule weka inaruka hivi.
Ambaye sketi atembea na ruka.
Inapigwa na upepo hivi kana huku hivi nyuma afu kana ogopa sana. Mwalimu, yani vile.
Tunafanyaga kazi kwenye ofisi za
Walimu utakuwa unafanya usafi kwa ofisi ya academic pale, mwalimu ametulia pale. Na ndio vile ukitaka kuchapa iboko unafanya vile vitu mkono. Mwalimu jamani. Unajua zile yani mwalimu mpaka akasema nitakupiga wewe, lakini mwalimu anafurahia mwenyewe. Mkaa pembeni kwanza.
Katoto kasafi.
Mtoto kazuri nini? Safi sana.
Unajua tu tusafi tu hata mwalimu anaonaga aibu fulani hivi kutuchafua.
Yeah. Sasa mtoto
Anaweza kakapiga fimbo na sisi wachafu tunapigwa fimbo mpaka zinabaki.
anarushiwa mpaka na tofali. Mbavu. Kutochelewa.
Tufanye nyayo ionekane hata tumepiga wapi.
No, yani kawaida za maisha, pigwa fimbo na unabaki na mamchilizi ya viboko. Alafu fresh tu maisha yanaendelea kama kawaida. Tumetokea mbali sana. Kwa Hamisa kaua by the way, sio kama tunamsifia kama ni Mtanzania mwenzetu, hata kama kakopi kwa yule mdada, huenda pia yule mdada akamkopi Hamisa Mobetto, yote inawezekana.
Mbali sana. Ila Hamisa alichelewa kuvaa.
Mimi labda Hamisa alichelewa kuivaa, hivyo sijua, lakini au yeye mwenyewe aliona sema okay, mdada anavaa vizuri sana. Mara nyingi nguo za Hamisa kuna mtu anakuja anasema huyu timu zake anakuja kuchukua, akachukua sehemu fulani. Hii ndio maisha ndio kwamba hakuna kipya chini ya jua sasa hivi. Hakuna kipya chini ya jua.
Hakuna kipya chini ya jua, yote mnayoyaona yalikuwepo mpaka enzi za Sodoma na Gomora.
Na uzinzi kuwepo toka zamani.
Eti na uzinzi. Kwa sababu kwamba Hamisa kaua japo kaiga kila kitu, lakini utasema yeye ndo mwanzilishi.
Kaua kapendeza, hata kama kakopi kamfunika. Na unatakiwa hivyo, yaani unapoiga mtu basi umkalishe.
Namfunika.
Ni sawa na kipindi kile wanamchamba Angela wa Harmonize, yule S Love ambaye ni aliyekuwa manager wa Alikiba. Alisema kwamba unapoiga kitu cha mtu basi hakikisha unafanya kama kilivyo au zaidi ya yule mwenye nacho. Kwa hiyo Hamisa hata kama amekopi amemfunika, na hata kama sio kama wamelingana wanafanania, lakini kafanya kilicho bora zaidi.
Sawa kabisa.